Mambo vipi mtazamaji wa Trust Media, karibu sana. Hapa ndipo ambapo unapata update na news zote ambazo ni current kabisa. Mimi naitwa Dix. Cha kufanya tu usisahau kusubscribe ili kupata update zaidi pale ambapo tunakudondoshea hapa Trust Media. Sasa wakati wote usishangae wala kushtuka kumuona kiungo Aziz Ki akirejea nchini Tanzania na kujiunga na Yanga, kwani pande hizo mbili zinahitajiana na kuna ishu kati yao inaendelea chini chini. Ligi kuu ya Libya ikiendelea kati ya Al Ittihad dhidi ya Al Swahil, ilisikika milio ya risasi pembeni mwa uwanja na kulazimika mechi hiyo kusimama, jambo ambalo liliwashtua baadhi ya wachezaji wageni kwenye kikosi hicho. Ikumbuke kuwa Februari 16 mwaka 2025 Aziz Ki alifunga ndoa na mwanamitindo Hamisa Mobetto jijini Dar es Salaam, lakini star huyo amekuwa akifanya biashara zake Dar es Salaam pale na amekuwa akienda Libya mara chache kuungana na mume wake. Ukiachana na hilo, kuna swala la familia yake. Unakumbuka Aziz Ki ameoa hapa na amekuwa mbali na familia yake. Hili linamtesa sana. Naona ni bora arejee hapa na kuwa karibu na mke wake. Hata hivyo, chanzo hicho kinasema kuwa Yanga inapambana kuhakikisha inampata mchezaji huyo kwa mkopo kwa msimu mmoja na baadaye kufanya uwezekano wa kumsajili moja kwa moja kutokana na gharama kubwa ambazo wanaweza kupewa na Al Ittihad na kumsubiria hadi mkataba wake umalizike mwakani wamchukue jumla jumla. Kwa hiyo ndio hivyo, tutegemee Young Africa akadondoka Aziz Ki pale. Maoni yako ni yapi? Aziz amecheza misimu kadhaa, utadondosha kwenye comment hapo alafu tutasoma. Mimi naitwa Dix, hii imeandaliwa na Moscow. Usisahau kusubscribe, nenda pale YouTube search Trust Media TZ. Mimi naitwa Dix.